Yes. Kama kawaida Ibrahim mwenye hivi karibuni juzi nimeona Uhuru mwenyewe kabisa uko Tao zile sehemu za railway akisema haezi hand over kiti kwa mwizi. Tuseme sasa Uhuru amekaa na Ruto hii ni mwaka wake wa tisa from 2013 mpaka saa hii ndio anagundua Ruto ni mwizi. Hiyo mta yote wamekuwa na Ruto hakujua kama Ruto ni mwizi surely. Hizi ni kutupima na kutuchezea akili, na vile munaelewa Uhuru hana kitu yote yenye anaweza hand over kwa mtu yeyote. Nakumbuka Trump mwenyewe alisema vizuri, "I cannot hand over powers to sleepy Joe Biden." Joe Biden ni sleepy. Trump haku hand over kwake, lakini Joe Biden ni president, si ni president? Ni wananchi tu, ni wananchi wanaweza hand over. Hakuna mtu mwingine anaweza hand over, hakuna mtu yeyote anaweza hand over. Hmm? Wananchi tu wa Kenya tu ndio wanaweza hand over. So Uhuru hana mamlaka yoyote ya kuhand over kiti yeyote ama ati nini ati Ruto ni mwizi. Yaani wamekaa na Ruto miaka 10 ndio anagundua Ruto ni mwizi. Hiyo ni kutupima. Na sasa watu wenye wanasupport pia wanasema kweli Ruto ni mwizi. Nashangaa nao kabisa juu hii ni game. Na game ikianza kuchezwa itachezwa mpaka 90 minutes. So wale wa side ingine, wale wenye wanakuanga permanent opposition, wanasikia hivyo wanafurahia, yao nayo wanachezwa ile kubwa sana. Na for your information, hii Kenya hakuna mtu mwingine saya anaweza nini, anaweza chukua president. Hakuna, hakuna isipokuwa Angopel Samoei Ruto mwenyewe aka Hustler Nation aka baba yao. Hmm? Huyo tu, hakuna mtu mwingine. Mtuchukie mtupende, we don't care. Kitu tunajua Ruto ni tosha. Nikisoma kwa mitandao, nikipita pita kwa mitandao naona watu wanasema oh, mtoto wake amesoma, sijui amefika university anapewa wheelbarrow. Surely wheelbarrow hakuna mtu yote mwenye ameforce, hakuna mtu ameforciwa kupewa wheelbarrow. Na wacha wale wamepewa wheelbarrow walalamike. Saa wewe hujapewa wheelbarrow unalalamika nini? Na hujapewa hiyo wheelbarrow. Mm? Mm? Hujapewa wheelbarrow, wewe unalalamika kama nani? Na hujapewa wheelbarrow. Si wache wale wenye wanapewa wheelbarrow walalamike. Na kusema ukweli, mimi saa hizi penye niko hapa hapa kwangu, mtu ukiniletea wheelbarrow juu hata bibi yenyewe hatuletewi. So wewe mwenye una support BBI, ningekuuliza BBI ni nini, utaniambia ni nini? Hmm? I'm sure sisi kama huku Kiambu, mimi sijaona hiyo makaratasi ya BBI, mimi sijasoma BBI yenyewe, so utasupport kitu hujui. So mimi kivyangu, mi I don't care BBI ipite ama isipite, haitazuia Wakenya kupigia Ruto kura, haitazuia Wakenya kupigia Ruto kura. Kama Wakenya waliamua ni Ruto ni Ruto, BBI ipite ama isipite.
Lakini ukweli ni kwamba mimi sina nguvu ya kubeba papa mpaka Ikulu. Sina hiyo nguvu. Kubeba papa Ikulu, sina hiyo nguvu, my friend. So Raila kama yeye ni mwanaume angetulia, angetulia tu, ajipange akijua 2022 anaenda kuface Ruto. Mi naona kama ungekuwa na hiyo chama yao ya NASA, NASA ilikuwa na nguvu, labda wangewin. Lakini saa hii ni kitole, wamechanganyikiwa, tunawapeleka nyumbani saa 1 asubuhi. So mwache kulialia, kuongea ongea, kufanya nini. Na by the way, siasa pali inaelekea inaenda sawa. Juu kwa saa hii tukiangalia, viongozi wenyewe ndio unaona wanapimana nguvu hapa na pale. Wananchi, kama mimi naweza omba vijana, msitumiwe, msipewe pesa, muende mseme tunataka BBI, hatutaki Ruto. Hiyo ni ushenzi. Msitumiwe, maisha yako ni ya maana. Viongozi wacha wenyewe wakabiliane, wapikane, iya haituhusu. Iya haituhusu. Mi langu tu leo ilikuwa tu ifikie Uhuru Kenyatta. Na mimi siogopi kukosoa Uhuru Kenyatta. Kama uko sure wewe ni Mkenya na wewe ndio ulimpea kura yake akaingia upresident, wewe ndio umemwandika kazi, mbona usimkosoe? Mwananchi ndio mtu wa maana sana. Juu tukienda kwa ukweli, hata kama kuna system na deep state na nini, wewe ndio boss wa president. Juu ni wewe, kama si wewe angekuwa kwenye yako. Kura yako ndio ilifanya Uhuru kuwa president. Kura yako ndio ilifanya Uhuru kuwa president. So president akikosea lazima akosolewe. Mimi kitu naweza mkosoa na nimwambie ukweli, hana chochote cha kuhand over. A hand over as hand over. Ruto akipita ni hivyo. Na akicheza na sisi tutamweka ndani.